Sasa kulikuwa kuna madai kuhusu madai ya awali kabisa kuhusu viongozi wa vyama vya upinzani wanaohama kutoka upinzani kuingia CCM.
Ndio, ndio, ndio,
Wakadai kwamba Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikiwanunua hawa wapinzani.
na mimi nimesikia.
Lakini hivi karibuni sasa kumekuwa na wimbi tena la viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao wanahama kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanajiunga na NCCR Mageuzi.
Ndio.
Madai mengine tena yanadai kwamba CCM sasa mnaanza kutumia NCCR Mageuzi kama ili kuweza kuwagawa sasa wapinzani, kugawa upinzani, divide and rule Tanzania. Hii imekaaje kwako?
Unajua bana, mimi nitakwambia kitu kimoja. Chama hiki cha upinzani cha Bwana Mbowe hakijawahi kuwa chama makini. Ni bahati mbaya sana sisi wenyewe CCM tukifanyaga uzembe ndani huwa ndo tunazalisha upinzani usiokuwa wa maana.
Mm.
Tungekuwa sisi tumewadhibiti wahalifu ndani ya CCM mwaka 2015, hiki chama cha Mbowe kingekuwa kimeshakuwa mufilisi wenda sasa hivi. Na hili ndio funzo kubwa. Tukifanya uzembe ndani ya CCM tunazalisha upinzani mufilisi, na mojawapo ya upinzani mufilisi kwenye nchi yetu ni chama cha Mbowe, chama cha Bwana Kabwe na mwenzake Maalim Seif. Ni vyama ambavyo vinaongozwa kwa maslahi binafsi. Ukisema utizame kweli kweli kuna kitu hawa wana maslahi mapana na umma, utagundua ya kwamba wanajitizama wao zaidi.
Mm. Mm. Okay.
Yani sasa hili jambo la kununua na kununuliwa ni mojawapo ya propaganda ambazo hazijawahi kushika. Nikisema hivyo, yani hazijawahi kushika. Nitakwambia mifano michache, nimerudia mara kadhaa. Yuko bwana mmoja ndugu yetu anaitwa Mkundi.
Mhm.
Mkundi alikuwa na sasa bado ni mbunge wa jimbo la Ukerewe.
Okay.
Nataka mnisikize vizuri katika hili.
Sawa.
Ndio.
Mkundi akiwa mbunge wa jimbo la Ukerewe, nyinyi mtakumbuka tulipata ajali mbaya sana ya meli ya MV Nyerere
Ndio.
Mm.
iliyozama kule Ukerewe,
Kelele.
Ndio.
pale kisiwa cha Ukara,
Cha Ukara ndio.
na msiba ulikuwa mkubwa, wamepoteza watu maisha pale mamia.
Mm.
Yeah.
Waliokuwa mle ndani ni Watanzania. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunafahamu walikuwepo wana CCM.
Mm.
Kwa wakati wote wa zoezi la uokozi, sisi kama chama tulikwenda kule kisiwani Ukara, wilaya ya Ukerewe, kushirikiana na kutoa kila aina ya msaada kwa serikali.
Mm.
Tulichanga fedha, lakini vijana wa chama walikuwa kule kusaidia uokozi, kusaidia maziko na mambo kama hayo.
Yeah.
Wakati huo Mkundi alikuwa mbunge wa chama cha Bwana Mbowe. Kutoka meli imezama
Mm.
mpaka tunakamilisha zoezi lile, meli imeibuliwa na mili yote imetolewa, na sasa tunakuwa tuna maziko yale ya pamoja. Hakuna kiongozi hata mmoja aliyefika Ukerewe, aliyempigia simu Mkundi, aliyesema lolote na Mkundi. Siku ya maziko tukadhani hili jambo la kitaifa, kwa hata viongozi wa vyama vya siasa huwa tunapewa heshima hiyo.
Mm.
Hakuna kiongozi yeyote wa chama cha Bwana Mbowe aliyeshiriki maziko yale. Naomba kuuliza, hii sio siasa?
Mm.
Kuna utu hapa? Hakuna.
Mhm.
Kuna ubinadamu hapa?
Hakuna.
Hakuna. Sasa nauliza, faida ya kuwa kwenye chama ni nini? Unajua sisi ambao tuko kwenye vyama vya siasa, zile ni familia.
Mm.
Leo hii mimi nikapata madhila, nikapata matatizo, watu wa mwanzo watanifariji mie, ukiacha marafiki kama ninyi, ni watu wa Chama cha Mapinduzi.
Mm. Mm.
Hao ndio nina hakika pasina shaka.
Mm.
Leo ilikitokea tatizo, watu wa mwanzo watasimama na mimi ni watu wa CCM.
Okay.
Mkundi hakupata fursa hiyo kwa chama cha Mbowe.
Mm.
Haikupita wiki, yani ndani ya wiki baada ya kuwa ametathmini ile zoezi lote tangu mwanzo mpaka mwisho, manie, nilikuwa na fikra tofauti. Nilidhani nipo katika chama taasisi ya umma. Naomba kujiunga na CCM.
Mm.
Naomba tu, na leo hii nasema kwa mara ya kwanza, naomba tu mzungumze na baba yangu ambaye naye ni mwana CCM, mumhakikishie ya kwamba napojiunga na Chama cha Mapinduzi sitafanywa mkiwa, yani sitochukuliwa kama, umenielewa?
Mm. Mhm.
Kwa sababu nafikiri Mkundi ana mahusiano mazuri sana ya ukaribu yeye na baba yake, na hasa kwenye mambo ya uongozi, kwa sababu baba yake ni mwana CCM na amewahi kushika uongozi, nafikiri amekuwa mkuu wa wilaya au kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Kwa viongozi walisema na baba yake, Na walimpa pole kibinadamu.
Mm.
Utagundua hata waliompa pole baba yake sio chama alichokuwepo mwanzoni. Sasa hivi Mkundi katika mazingira hayo akihama, tunaweza tukasema amenunuliwa.
Hapana.
Okay.
Nimekupa kisa kimoja tu.
Sawa. Yeah, nimekuelewa.
Kisa kimoja kabisa.
Yeah, ni mfano mzuri ambao unaweza kujenga taswira kwa mtu akaelewa kile jambo.
Umegundua? Aha, umeona. Kwa utagundua ya kwamba chama cha MBOWE hakina utu. Kile ni kikundi cha watu. Na ndio maana bahati mbaya sana, unajua hata mkiwa kikundi cha watu, ndio demokrasia yetu changa, basi jitahidini kuishi kama chama. Wale hawawezi kuishi kama chama. Juzi juzi mimi niliwaambieni hapa, nikasema Bwana MBOWE ni kiongozi wa kiimla. Hili linafahamika, unajua liko bayana kabisa. Kiongozi wa kiimla, lake ndilo lake, ndio mtalibeba, lisilo lake halipo na hamtokwenda nalo. Jamani, tuna changamoto ya CORONA, ni ya kidunia. Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja kwamba ikitokea tatizo katika nchi hii, Mungu atuepushie mbali, watu wanaotakiwa kuwa mstari wa mbele kupambana ni viongozi. Nitashangaa sana hapa likitokea tatizo alafu Bwana Shigongo asiwe mstari wa mbele. Hata nyinyi mtamshangaa. Uongo kweli?
Kabisa.
Mtamshangaa. Sasa kwenye CORONA pia, of course tushakubaliana na kwamba CORONA ichague mambo mawili. Ama kuondoka Tanzania au kukaa hapa kwa heshima kama yalivyo magonjwa mengine, tuendelee na maisha yetu. Na nafikiri CORONA imetuelewa vizuri. Yani ndio maana unaona kama kawaida sisi tunachapa kazi. Tumetoa kauli kabisa, CORONA ichague mambo mawili. Iondoke kwenye mipaka ya nchi yetu au Ibaki hapa kwa heshima, unanielewa?
sisi tuendelee na kazi.
Tuheshimiane bwana, unanielewa? Kwa sababu maisha lazima yaendelee, umefahamu?
Yaendelee, ndio.
Na nafikiri CORONA kwa sehemu imetuelewa katika jambo hilo.
Okay, sawa.
Sasa jambo kama hili tulitarajia viongozi ndio wawe mstari wa mbele kwenye mapambano.
Ndio.
Sawa.
Na unajua nataka kutumia lugha hapa isiyofaa sana, lakini kwa maana njema tu. Hata tungesema hivi, jamani, bwana hapa inatakiwa kujitoa mhanga ili mambo yaende, unanielewa?
Ndio.
Kiongozi bora anatakiwa aseme mimi nitakuwa wa kwanza.
Nitakuwa wa kwanza. Okay.
Ala.
Hata kama akitangulia mbele ya haki, tunasema tulikuwa na kiongozi hapa aliwahi kusimama kwa ajili yetu, hata kwa uhai wake mwenyewe.
Yeah.
Ndio maana hata zamani viongozi sijui wafalme nini walikuwa wanakaa mbele kabisa, alafu jeshi linakuwa nyuma yake.
Okay.
Ndio tafsiri pana ya uongozi unaowajibika.
Okay.
Sasa unaposikia CORONA imekuja na bunge, nchi yetu ina mihimili mitatu na lazima ifanye kazi ili mambo yaendelee. Wabunge wa chama cha MBOWE wanasema alo, hakuna kwenda bungeni, tunakwenda kujifungia kwa siku 14. Hivi kweli nauliza swali, ninyi hapa mlikuwa kazini muda wote, mimi nimekuwa nikifuatilia muda wote, basi na nyinyi mngeamua msitishe matangazo, au sio?
Ndio.
Mkakae nyumbani. Huo ni upande mmoja.
Ndio.
Lakini unajua mlichukua risk. Kiingereza wanasema hivyo.
Ndio.
Mlichukua risk.
Riski.
Ndio.
Yaani mliamua kujitoa mhanga, kuendelea kutoa huduma hii kwa umma ili maisha yaendelee.
Ndio.
Kama ninyi mlifanya hivyo, najua viongozi wengine wote wa kitaifa walifanya hivyo. Hata mimi na wenzangu wa Chama cha Mapinduzi tulikuwepo kwenye mapambano wakati wote. MBOWE na chama chake ni kina nani? Wapate heshima wao kwa ujumla kama viongozi, wakajifungie nyumbani. Nauliza swali, mama lishe wako hapo chini mtaa huu wa mpaka Mori, na wao wangejifungia nyumbani, vyakula vyao wangeuzia nyumbani?
Ndio.
Hapana. Kwa unapoona viongozi ambao wamejaa visingizio, viongozi ambao hawana, umejua, wanasema hawana hisia ya ndani juu ya hichi unachofanya kina tafsiri gani kwa wenzako. Hivi polisi, unajua polisi waliendelea kukaa barabarani.
Ndio.
Hivi watumishi wa afya ambao ndio wako mstari wa mbele, wanaonana na wagonjwa kila siku, waliendelea kukaa mstari wa mbele, hawakuwahi kwenda kujikarantini.
Ndio. Mbele.
Ninyi wabunge ambao tena mko salama, mnapimwa mara kumi kumi, tena mmewekewa utaratibu msikae karibu karibu, unakataza wenzio kwenda bungeni kutunga na kupitisha sheria na kuhakikisha utaratibu wa serikali unaendelea vizuri, mnakwenda kujikarantini. Na wakati mnakwenda mshakula milioni 2, si milioni ngapi zile, mshakula. Na ukijua hutaki kuchukua malipo yasiyo halali, huwezi kuchukua pesa ya posho kukaa bungeni kwa ajili ya kwenda matumizi ya kujikarantini. Nilitaka niliseme hivyo tu.
Okay, sawa.
Sawa, nataka turudi kwenye